Hi, this time it's your teacher, I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is how to use the word meet. Jinsi ya kutumia neno meet. So this word is meet, if this one is a verb, okay, hiki ni kitendo ambacho irregular verb, ni kitendo ambacho huwa hakibadiliki kwa ed. Meet, this present, past met, met, meeting, right? Meet means kutana. So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema okay, nimekutana naye kabla, nimekutana naye kabla. Na how to ask a question, je, umekutana naye kabla? Ndio, nimekutana naye kabla. Hapana, sijakutana naye kabla. Right? If you don't know that, let's jump in the lesson. So this one is in present perfect tense. Tunaangalia neno moja to meet, how to use the word meet in the present perfect tense, katika wakati uliopo mtimilifu. This tense is, kwa Kiswahili tunapata maana nime, right? Nimekutana. Tuangalia the word meet in the present perfect tense, katika wakati uliopo mtimilifu. With two parts here. This part is in statement form, ni mfumo wa maelezo, and this part is question form, ni mfumo wa kuuliza maswali. So hiyo tutaangalia jinsi ya kusema nimekutana naye kabla, amekutana naye kabla. And here we are going to check out to say how to ask him, je, umekutana naye kabla? Je, amekutana naye kabla? Alright, statement form, mfumo wa maelezo. So kama unataka kusema nimekutana naye kabla, amekutana naye kabla, kukutana na kitu kabla, use this way. So I, you, and they, I, you, and they used with the word have, he, she, and it used with the word has. So I, you, they tunatumia neno have, he, she, and it tunatumia neno has. Okay. Baada hapo we take a verb form, past participle verb. Nachukua kitendo chetu katika past participle itakuwa meet, met, met. So I have met dash dash before. Katika dash dash pengine tunazungumzia kukutana na mtu au kitu. Dash dash, katika dash dash weka kitu au mtu, right? I have met Juma before. Nimekutana na Juma kabla. I've met Jackson before. I met my sister before, right? He, she, and it we use with the word has. She has met me before. Amekutana na mimi kabla. He has met him before, right? It has met us before. Kimekutana nasi kabla. Katika dash dash tutaweka mtu au kitu, right? Itakuwa na maana nimekutana nacho kabla, amekutana nacho kabla, amekutana nacho kabla. As I always say to you, these are our personal pronouns, they stand instead of nouns. Nasimama badala majina. Kwa unaweza ukaweka jina au ukaweka kiwakilishi. For instance, Amina has met me before. Okay? We have met before. Tumekutana kabla. So that's how we say. So here in the question form, jinsi ya kutengeneza maswali. We change an affirmative sentence into interrogative by starting with the helping verb followed by the subject. So huwa tunatengeneza sentence kwa swali, tunabadilisha sentence kwa swali kwa kuanza na helping verb zikifuatwa na mhusika. I, you, we, they, you start with that have, he, she and it start with that has. Then here we put your part verb met. So have I, have you, have we, have they met? Has he, has she, has it met? Has she met Juma before? Je, amekutana na Juma kabla? Katika dash dash kama kawaida huwa tuna put something there or person, person or thing, kitu au mtu. Have they met them before? Je, amekutana nao kabla? So hivi ndivyo jinsi ya kusema okay, nimekutana naye kabla, na jinsi ya kuuliza swali, je, umekutana naye kabla? Together. So we kawaida tunaanza na I, you and they have, he, she and it has met. Katika met baada kadhalika, baada katika dash dash huwa tunaweka kitu au mtu. Number 4, question form, we start with the had have or has. I, you, they start with the have, he, she and it start with the has, does. Then we put here met dash dash before. So also tuna contraction ambazo huwa native wanatumia sana. Even you kama utatumia, you speak naturally and be better speaker, more fluent. Na the contractions zenyewe huwa kuna maneno yanaondoka. These words are removed. So these words are removed. Then we put a full stop here.
So we say I've, you've, we've, they've, his, she's, it's met. I've met, we've met, they've met. He's met, she's met, it met, it's met. Right? I've met him before. Has met she, her before. They've met us before. Right? This one is contraction ambayo native sana huwa wanatumia. So if you use this way, you speak natural and be better speaker, more fluent. Let's look at examples here. I met my manager jubilantly today. Jubilantly, kwa furaha. Nimekutana na meneja yangu kwa furaha leo. Right? The question, have you met him before? Je, umekutana naye kabla? Yes. Okay. Have you met him before? Je, umekutana naye kabla? The answer, no, hapana. In fact, kwa kweli. In fact means kwa kweli. No, in fact only today. Hapana, kwa kweli ni leo tu. Means kwa kweli tu. Leo amekutana naye kwa furaha. So in fact, no. No, in fact only today. Hapana, kwa kweli ni leo tu. Right? Number two, Rita has met deaf mute was so difficult to converse to him. Okay. Rita amekutana na deaf mute, bubu ambaye haongei, kiziwi ambaye haongei. So Rita has met deaf mute was so difficult to converse to him. Rita amekutana na deaf mute. Deaf mute ni kiziwi ambaye pia haongei, right? Deaf mute, kiziwi ambaye haongei, was so difficult, ilikuwa ngumu sana, difficult, ngumu sana to converse to him, kuzungumza naye. Converse means zungumza. Converse, converse. This one is a verb. Converse, conversed, conversed, conversing. Okay, converse, conversed, conversed, conversing. Right? Zungumza. Mazungumzo yanaitwa conversation. Right? Converse, zungumza. So Rita has met deaf mute was so difficult to converse him. Ilikuwa ngumu sana kuzungumza naye. The question, hasn't she met him before? Je, hajawahi kukutana naye kabla? Yes, she hasn't. Ndio, hajawahi kukutana naye kabla. No, she has. Hapana, amewahi kukutana naye kabla. Have we met before? Je, tumewahi kukutana kabla? Yes, we have. Ndio, tumewahi kukutana. No, we haven't. Hapana, hatujakutana kabla. Right, so that's for today. This how we say, this how we write, and this how we speak. So just practice, you know how to speak. All right, so don't miss the next lesson. Thanks a lot for being with me.